Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nafikiri siku zote hauwezi kwenda kama hutaki kujua unaenda wapi. Kwa hiyo kuanza mchakato wa kutengeneza dira ya mwaka 2050 ni kuwa na picha ya kule tunapotaka kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri kama msimamizi wa dira ambayo inaishia muda wake, tunadili na wananchi, tuna experience nyingi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba katika mchakato wa kuchukua maoni na kutengeneza dira mpya, taarifa zetu ambazo tunazitoa kwa wiki, kwa mwaka, kwa mwezi, ambazo zinaeleza mambo mengi ya kiuchumi, kisiasa, fursa mpya, ujuzi, hali ya rasilimali watu, zitakuwa ndio msingi wa kwenda kutengeneza dira ya 2050. Kwa hiyo nafikiri sisi ambao ni watendaji na wasimamizi kila siku tunatoa takwimu nyingi na tuna ripoti halisia nyingi kwa namna nyingi ambazo nafikiri zitaenda kuwa ni moja ya foundation ya kutengeneza dira ya mwaka 2050.
Unadhani ni kitu gani ambacho ni cha muhimu sana ungetamani kiwepo kwenye mpango ujao wakati huu tunakwenda kuumalizia mwaka 2025?
Nafikiri ni maeneo mapya ambayo yanazalisha fursa mpya. Kwa mfano kama umesikia kwenye mazingira, ingawa tunataka kutunza mazingira, lakini kuna fursa mpya carbon credits. Kwa hiyo unaweza ukawa na utunzaji wa mazingira ambao pia una faida. Lakini kuna eneo kubwa sana la teknolojia inaenda kibadilika sana. Kwa hiyo 2050 tunabidi kuandaa sana vijana ambao watakuwa washiriki sana katika eneo la teknolojia. Lakini kuna sasa hivi kibiashara tunashirikiana zaidi East Africa, tunashirikiana zaidi Kiafrika. Kwa hiyo lazima 2050 ushiriki wetu katika East Africa na Afrika uwe wa kizalishaji zaidi, tuwe wauzaji zaidi. Kwa hiyo nafikiri dira ambayo tunaenda kuiandaa, hilo ni moja ya eneo naamini ambalo litakuwa kipaumbele. Lakini pia tuna vijana wengi ambao tunataka kuwaingiza kwenye soko la ajira. Kwa hiyo naamini dira ya 2050 itaangalia sana namna ya kutengeneza taasisi nyingi za kizalishaji ambazo zitabeba vijana wengi.
Ikiwa haya yote yatatimia, unaiona Tanzania mwaka 2050 ikoje?
Kama walivyosema, itakuwa ni Tanzania ambayo ina Watanzania wenye kipato cha juu. Yes.
Shukrani.
Mheshimiwa Nikki, moja la mwisho kwenye sanaa. Wasanii wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na masuala ya mirabaha, COSOTA, uelewa, pengine sasa kwenye sekta ya sanaa ambapo wewe hasa umetokea, pengine la kuambia.
Kwenye sekta ya sanaa, tiba kubwa ni kupanua soko, ni kuifanya sanaa tuweze kuexport. Tuna mifano mingi, Nigerian, South African wanafanikiwa kwa sababu wana export. Kwa hiyo future ya sanaa ya Tanzania ipo kwenye kuexport. Tu export kwenye soko la East Africa, tu export kwenye soko la Afrika na tu export kwenye soko la kidunia. Kwenye upande wa mirabaa, kwenye future sina wasiwasi kwa sababu tunaenda kutumia teknolojia zaidi. Ni rahisi kukusanya mirabaa kama watu wana stream nyimbo labda kwenye iTunes, Audiomack, kwenye YouTube na kadhalika. Kwa hiyo swala la mrabaa litatatuliwa zaidi na teknolojia. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa zaidi kupokea teknolojia, lakini future ya sanaa ni kuexport. Yes.
Wito wako sasa kwa wasanii kuelekea kujenga?
Mimi wito wangu kwa wasanii, nafikiri wasanii wanaendelea vizuri. Wasanii wengi wana muono wa kutoka nje, wana muono wa kuexport, wana muono wa kuexpand. Nafikiri ni muono sahihi. Kwa hiyo ni sera, taasisi na mipango ya baadaye na yenyewe ikae katika direction hiyo. Yes.